Ndugu waombolezaji wenzangu, sisi tumemfahamu Kelvin kama mwekezaji katika mkoa wetu. Nakumbuka mimi wakati nilipofika mkoa huu wa Katavi mwaka 2021, miongoni mwa watu wa mwanzo mwanzo kuzungumza nao kuhusu namna ambavyo mkoa huu unaweza ukapata uwekezaji wa aina mbalimbali ni Bwana Kelvin William Mbogo. Na wakati alipokuwa anaendelea na ujenzi hapa, tuliweza kuwasiliana kwa mambo mbalimbali, kwa maana uwekezaji huu mkubwa wa kwanza katika mkoa wetu huu wa Katavi. Na sisi kwa upande wa serikali, kwa sababu tulikuwa na sera hiyo na mipango hiyo ya kuhakikisha kwamba tunauinua mkoa huu katika swala la uwekezaji na kukuza biashara za wananchi wetu. Kwa hiyo Kelvin alikuwa ni mdau wetu mkubwa sana katika swala la uwekezaji na hasa kwenye uwekezaji wa hoteli. Hakika familia mmepoteza, lakini hata sisi kwa upande wa serikali tumepoteza zaidi, na hasa katika swala hili la uwekezaji pamoja na biashara. Hata alipomaliza kuwekeza bado alikuwa mshauri wetu, bado alikuwa anaendelea kutushauri namna gani tunaweza tukafanya kuhakikisha mkoa huu unaweza kupata wawekezaji zaidi, wafanyabiashara zaidi. Na kwa maana hiyo, kwa kweli ni kijana ambaye alikuwa na maono mapana sana, alikuwa na mawazo makubwa na alikuwa ana nafasi ya kutushauri zaidi. Lakini sisi kama binadamu tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu anapanga kila jambo, na kwa maana hiyo tunaamini kabisa kwamba Mwenyezi Mungu amempenda zaidi na ndio maana ameondoka hivi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.